Kijana ni nani? Ni nani huyo ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi hata mimi sijui. Dakika kidogo nisikia kujeni. Mimi nimesikia kama nikuje, nimekuja nikiwa napiga nduru.
Nimemwona wapi?
Guy, nimemwona kijana amefunga mask hivi akiwa amevaa kofia. Akaniuliza ni nani huyo ameingia kwa kanisa na mask akiwa amejifunga mask.
God is great.
Nikamwambia mimi sijui.
Kijana wa kanisa.
Mimi sijui.
Nikamwambia
Ngai, oi, Mungu wangu Jesus. Mungu ni mwema. Ngai, oi. Mimi naombeanga huyu mtoto kila siku.
Watu wamemwombea kila mahali.
Naombeanga na msemanga Mungu lete mtoto.
Wako huko bana. Wote tumeenjoy tunakula bana.
Kai akiwa hai.
Kwa Kanairo, wako juu bana.
Kebu. Yes, mzai.
Msako huko labda ule Cliff Mutungi, sio sijaijua ni nani.
Kuna baraka kutoka kwa Mungu.
Barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Ni matumaini yangu kana kwamba mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nipate kukupasha. Familia za watatu ambao walipata kutoweka mwaka jana kwa kashifu za abduction hivi sasa wamepata kurejelea makwao na kuachiliwa huru. Habari zimekuwa zikienea kutoka mwendo wa saa 2 kuhusiana na kupatikana kwake Ronny Kiplagat ambaye kwa hivi sasa yupo na familia yake, kaunti ikiwa ni ya Eldoret. Ronny Kiplagat alipata kuachiliwa huru na kutupwa katika kaunti ya Machakos. Ronny Kiplagat kwa hivi sasa anaonekana kuwa ni mwingi wa furaha na familia yake ikiwa na furaha tele baada ya kujumuika na mwana wao mwaka mpya. Ronny Kiplagat hakuwa na makosa yoyote, lakini alipata kutoweka baada ya kuwa ni brathake ambaye anajulikana kama Kibet Bull ambaye alikuwa anatengeneza vibonzo akimkashifu Kasongo Conradi pale katika mitandao ya kijamii. Kwa hivi sasa Kibet Bull bado kuwa kwake hakuja kuwa kujulikana na bado familia yake inazidi kutoa alarms kana kwamba mahali popote mwana wao alipo apate kuachiliwa, na iwapo anaweza kuwa amefariki wapate kuachilia mwili wao ndiposa wapate kuzika. Familia ya pili ikiwa ni ya Mwangi Bull ikifahamika hapo wiki jana babake Mwangi Billy Mwangi Conradi amekuwa akibisha hodi katika mahakama ya Milimani ambapo koti ilipata kuhakikisha na kusema kana kwamba mahali mwana wao alipo apate kuachiliwa huru na iwapo yeyote ambaye alihusika katika.
Yes.
The other car was a double cabin pickup, which was behind that Fielder car.
Yes.
When they came to where my son was, the Fielder car was ahead. The car immediately left. But four guys of the car went, mishandled my son and threw him inside.
Yes.
And he asked them, "Who are you? Where are you taking me?" Wakasema utajulia mbele.
Yes.
Simu ikazimika wakaenda nayo. Sasa hiyo ona, I have no idea where my son is. I read these orders that he would be produced in court today. I was coming for him, and I've come from Embu. My wife has collapsed, so that I cannot be able to handle him. So when I look around the courtroom, I cannot see my son. I thought he is here. Seriously, who took my son and where is my son? We have taken a lot of medicine of blood pressure. Yeah, I have also developed blood pressure.
Yes.
At a certain point, it doesn't come down. I was even praying God that when I'm coming on the way, nifike. Na ni kweli nimefika. But they cannot kill my son. I can only see guys who look like my son. But he's not here. Where is my son, Your Honor?
Kupotea kwako atapatikana, atapata kufunguliwa mashtaka makali ya dhulma ya haki za kibinadamu. Familia yake Mwangi Billy imeonekana kufurahi baada ya kuona mwana wao. Hivi ndivyo familia hiyo ilipata kufurahia, ambapo runinga yetu hapa Visign Media tulipata kuona video za kipekee kuhusiana na jinsi Mwangi Billy alipata kuingia katika familia hile. Kabla upate video hii, naomba ukuwe mwepesi na upate kubonyeza kitufe cha subscribe, kisha like, comment and share. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ni huyu kijana ni nani? Ni nani huyu ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi hata mimi sijui. Dakika kidogo nisikia kujeni. Mimi nimesikia kama nikuja, nimekuja nikiwa napiga nduru.
Nimemuona wapi?
Guy, nimemwona kitendo kama amefunga macho hivi akiwa amevaa kofia.
God is great.
Na macho amefunga macho. Nikamwambia mimi sijui.
Kijana wa kanisa.
Mimi sijui. Nikamwambia mimi sijui.
Nikamwambia
Mungu ni mwema. Kai. Mimi naombeanga huyu mtoto kila siku.
Watu wamemwombea.
Naombeanga na
Ah, huko bana. Wote tumeenjoy tunakula bana.
Yes, mzai.
Sasa huku labda ule kitu tu sijaijua ni nani.
Na koguo matwahoya na ebu yanyitanĩra. Unajua sasa wameogopa. Na kulikuwa kukuwe na demonstration leo. Kulikuwa kukuwe na demo leo. Nginya ngoya rũtha.
Sasa ni sawa sasa. Mwache alilala.
Wata. Nimekumacokia by the way. Ile karibu nyumbani. Karibu, karibu, karibu.
Wow.
Karibu.
Wow. Baada ya watatu hao kuachiliwa mapema hii leo, kiongozi na mkubwa katika chama cha Jubilee sio mwingine mbali ni Jeremiah Kioni alionekana kutoa taarifa hii ambayo ilionekana kumlenga William Samoei Ruto na kundi la Gen Z kwa ujumla. Hivi ndivyo Jeremiah Kioni alipata kusema.
That Billy Mwangi and Muteti have been released. Now, but it's also good to know that none of them is free until all of them have been released. Now, any planned pressure on these people must continue. We should not relent. All of us, we should not relent. These abductions must come to an end, and our resolve to remove Ruto from power must be more than doubled.